Wanaodhani kuwa pesa ni kila kitu inaweza kununua. No, mimi nakwambia pesa sio kila kitu inaweza kununua. Pesa inaweza kununua saa lakini sio wakati. Pesa inaweza kununua elimu lakini sio maarifa. Pesa inaweza kununua cheo lakini sio hekima. Pia pesa inaweza kununua dawa lakini sio afya. Corona bado ipo. Jikinge, wakinge na wengine. Leo ni siku nyingine tena umeweza kujumuika nasi katika kipindi chetu cha My Crush. Leo upo na mimi host wako Kipenka HQ. Siku ya leo tumeweza kuandalia mambo mengi pamoja na kupata mgeni wetu ambaye tumeweza kuzungumza naye na kupiga naye stori mbalimbali, na ataweza leo kutuambia changamoto alizokutana nazo wakati anaanzisha mahusiano yake. So ngoja nimpigie simu mgeni wetu ili tuweze kupiga naye mastori zaidi.
Hello.
Hey, mambo vipi?
Popo, niambie.
Safi, karibu kwenye kipindi chetu cha My Crush.
Asante sana.
Yes, nashukuru leo kuwa pamoja na wewe na kuweza kuongea na wewe, na asante sana kwa time yako kuweza kuongea na wewe.
Nashukuru pia.
Okay, bila kuchelewa twende kwanza kwenye maswali yetu.
Ndio,
Tunajua kabisa uko kwenye mahusiano sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Hebu tuambie una muda gani kwenye mahusiano yako?
Na sina muda sana, miezi kama 4 hivi.
Miezi 4, si ndio?
Eh,
Hebu tuambie ulikutana wapi kwanza na mpenzi wako?
Nilikutana kwenye daladala.
Ilikuwaje kwaje yani mpaka ukaweza kuchomoka na contact zake? Maanake kukutana kwenye daladala na manza ise, afu inakuwa kidogo shughuli, si unaelewa lakini. Hebu
Sasa nyinyi kwaje hivi mjomba? Hiyo nilimkuta kwanza chini pale. Ikisema tumesimama wote abiria na daladala, sio mtoto wa kike tena kugombania daladala hawezi.
Yeah.
Sasa mimi nilichokifanya daladala liliingia kituoni pale ni moja kwa moja.
Eh.
Sasa nilimwambia tu unaenda hivi, tunaenda wote, basi sawa. Sasa mimi nilichofanya nikaingia kwenye daladala, nikagombania pale, nikafanikiwa kuingia ndani ya daladala. Nikachukua sita watu wawili, nikakaa pembeni mimi mwanzoni kabisa huko kwenye korido. Ili siti nyingine hajakaa yeye.
Eh.
Basi mtoto wa kike akanani, nikamwambia njoo njoo ingie. Basi akaja akaingia pale, sasa akajibanabana, watu wengi walikuwa wamesimama simama hivi, akaja akakaa.
Ukamwaia siti.
Nilimwia siti. Sasa kumbe na upendo na mimi, nikamwambia yes jamani. Basi baadaye imeenda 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 imeenda, akamwambia ni inashuka mbele hapo, kama vipi naomba unisaidie namba yako. Akaniambia namba sijali nitakupa hapo. Akanigaia namba, basi mwanzo ndo kaoko hapo.
Hapo kwa hapo. Aje changamoto gani wakati unaanzisha mahusiano? Ulipata changamoto gani?
Changamoto sana sana alikuwa mwanzo alikuwa busy busy sana, kila akinicheki bwana, mimi niko busy, niko busy.
Yeah.
Na akaniambia sasa yetu shida yangu, ambaye ni shida yangu mimi nataka maneno na wewe, maana iko kwenye simu inakuwa mambo yanakuwa hayatakuwa mazuri. Akaambia basi sawa. Basi mimi ngoja sasa, kuna kipindi, kuna issue moja nafuatilia fuatilia, nikiwa fresh nitakwambia. Akaambia basi poa. Basi endaenda, akaambia sasa wewe niambie, kama nataka nikuone tu, basi njoo tuonane maeneo fulani hivi. Nikamwambia basi sawa, mimi napajua hapa. Basi sasa tukaonana. Tulivyoonana nikapiga piga naye story hapa na pale, akamwambia mimi nataka rafiki yako. Shakuwa mbea shakuwa mrafiki, basi sawa, mimi nataka tu rafiki. Nikamwambia mimi mambo mengine yatanyoka yenyewe, atajileta tu yenyewe taratibu. Kaambia kweli, kwani ile shida mimi naishi mwenyewe kweli? Nikamwambia kama tatu viwili sasa mimi bwana, mimi sasa kutoka siku kwenda wapi wapi, mimi sipendi, mimi nataka tu nije Kama wewe umepanga mimi basi nije kwako. Kasema basi sawa. Sasa tukaenda mwisho wa siku akaniambia basi wewe jumaa ngapi mimi niko free. Basi nitakuja kwako. Niambia basi kaja home pale magetoni
Yeah. Okay.
kamwelekeza mpaka magetoni. Siku ile alikuja tukapiga naye story, cheki movie nini nini, kumwambia chochote pale. Mimi mwenyewe tu basi kila alikuwa tayari kashafanyaje,
Ashaelewa.
kishaanza kunielewa. Mara zile meseji zile za maimai nini zikakaa.
Hapo ndo zikaanza hapo.
Naye mimi nikituma mai naye anatuma mai wangu sijui lakini meseji ikichelewa na mai ndio analalamika.
Hapo anakurekebishia njia, sio?
Yaani mambo yakawa yananyoka tu yenyewe. Mara situmie picha mara simu. Basi mwisho siku ndio tukawa hivyo mara sasa mimi sikuwa na haraka sana. Unaona bwana.
Ndio.
Maana alivyokuja mimi sikutaka mchezo yani. Sikuwa na haraka sana, yaani sikuwa na haraka ya kitu chochote kile.
Okay.
Mwisho siku akapitiwa na dada yake. Dada yake ndio uko wapi pia? Dada akamwelekeza alipo. Dada yake akaja kwa hivi, samahani, dada yangu anakuja ananipitia hapa, kwa hiyo sasa naomba nifanye kama vile mimi natoka dukani na basi tuende kuna na hospitali moja iko vizuri, twende hapa ukikuona, yaani ukitoka hapa utaona kwa hiyo iko maeneo au kwa maeneo mengine, yani labda basi sawa, nikampeleka mpaka kwenye stationari hayo. Akashangaa dada yake akaja akampitia na dadake nilimuona kweli, akampitia pale, basi mimi akaondoka. Yaani ndio ilikuwa mwanzo.
Okay. Kwa ulivyokuja kumapproach, alitumia muda gani kukukubalia, kukwambia bwana sasa hivi yes, nimekukubalia?
Kwa vile meseji za mama zile za wangu wangu zilikuwa nanili, basi mwisho wa siku yaani kama vile mchezo ile bana, mimi nakupenda vile nakupenda kweli yani. Kaambia kweli kabisa, mbona usemi kama je mimi ya mtu wangu ndio. So wewe unaona mazingira haya lakini ndio hivyo. Ndio una akaambia una mtu. Akaambia mimi sina, kama ningekuwa na mtu mimi singekuleta hapa. Kweli basi ngoja kwanza mimi nikuangalie tabia yako basi baadaye. Akamwambia basi. Akaanza kuniuliza uliza tabia vile kama mimi napenda pombe, napenda klabu, napenda nini. Akaambia bwana mimi pombe nakunywa ila sipendi kwenda baa kunywa pombe. Yaani sina ulevi huo. Ila pombe nakunywa lakini sina ulevi huo. Masuala ya kudundana dundana si kuna miseji yako si ni kwa basi mimi sina mapenzi ya kupigana pigana.
Yeah.
Nikamwambia mimi mambo ya kupigana pigana mimi kile na wewe nikiona umenikosea tu huwaga mimi naumia moyo, lakini mwisho wa siku nitakwambia kwamba bwana kuna kitu umeniumiza. Yaani nilikiona lakini nimeniumia, ila masuala ya kupigana pigana mimi sina. So kama labda mimi sikupendi yani, lakini mimi masuala ya kupigana pigana mimi sina haja. Kweli basi kwa hivyo. Kwa siku
Okay. Okay, una malengo gani? Una malengo gani sasa hivi na mpenzi wako? Tuambie.
yule pale bado anasoma, huyo akishamaliza huyo basi mambo yatakuwa fresh.
Okay, vizuri kusikia hiyo.
Maana ana uelekeo mzuri, maana msikivu. Hakuelewa.
Nani alikuwa wa kwanza kumnunulia zawadi mwenzake kati ya wewe na mpenzi wako? Nani alikuwa wa kwanza?
Yeye ndo alikuwa wa kwanza.
Okay, tunaweza tukajua zawadi gani alimnunulia?
Zaidi ya wote. Sawa.
Saa, okay. Zawadi nzuri. Of course, boys wengi wanakuwa wanapenda sana saa, vitu kama hivyo. Zawadi kama hizo ni nzuri. Wewe je, ulimnunulia zawadi gani mpenzi wako?
Ni tena. Bwana siku moja bwana mimi ninge duka moja bwana vipodozi bwana. Kwa kwanza kaangalia kuna chupi na sidiria pale zinafanana kulia
Bibi apendeze.
na ile apendeze.
Au sio?
Na alifurahi sana.
Ya, ni zawadi nzuri, lakini hizo zawadi unaweza kununulia watu wengine wakawa wanafikiria tofauti, si unajua? Nakwambia kwa nini umenunulia hiki? Kwani sina uwezo wa kununua? Haijajenga maswali kwake.
Cha kwanza akaniambia da, yaani nilivyompa tu akaniambia ha, Mimi tena akaambia wewe angalia, maana alikuwa ametaka fresh funga vizuri nini, yeye akajua kabisa.
Eh.
Alivyoiona yani hapo imependeza, afu rangi yenyewe nyeupe ya stari na upendo, si unajua
Mm.
akasema da, yani
Mm.
alirukaruka kishenzi yani
Kwa alifurahi sana, si ndio?
alifurahi sana.
Okay. Na nani alikuwa wa kwanza kumkisi mwenzake?
Haya, yeye ndo anapenda sana bwana.
Kwa wewe ndo alikuwa wa kwanza kumkisi au wewe ndo ulikuwa wa kwanza kumkisi?
Yeye ndo alikuwa kwanza kwenye kisi mimi, anapenda sana mambo haya.
Okay. Nashukuru vizuri kusikia hivyo.
Au si?
Je, kitu gani unapenda kumfanyia mpenzi wako kama ukiwa naye?
Mimi napenda kumfanyia vitu ambavyo ya furaha, kitu chochote kile cha ambacho yeye akiona, yaani akiwa labda kwa labda yaani amekwazika, yani afu mimi napenda kwanza na furaha, kitu cha kwanza.
Mm. Mm. Ya, kwenye mahusiano furaha ndo kila kitu.
Kama mimi awe na furaha, kwa sababu mwingine anafuata.
Tabia gani uipendi kwa mpenzi wako?
Tabia moja hivi ambayo anayo, anaweza akawa labda umemkosea, alafu akawa kitu amekiweka rohoni, akisemi,
Mm. Mm. Mm.
apende kusema, afu siku kuja anasema.
Ko eh kosa kama ukimkosea unajuaje?
Ukimkosea yaani utakuta mtu labda ana kitu kimya kile, yaani kitu rohoni kile, mwisho wa siku atakuja, yaani kama kitu ulitendea labda leo Jumatatu, leo si ya Alhamisi,
Mm. Mm. Mm.
kama kitu ulimfanyia Jumatatu, akisemi pale pale, akuja kukisema leo.
Mm. Mm. Okay.
Nakumbuka Jumatatu ile pia, ambia kitu cha juzi nakuja kusema leo rafiki yangu.
Anakumbushia nyuma.
Hiyo kitu kitendi. Yaani je, mchuzi wa mbwa kunywa moto.
Ya kweli.
Kitu pale pale, so kama umekusa pale pale, yaani kitu kiseme pale pale aishi.
Okay. Wivu una nafasi gani katika mahusiano yako?
Baba, hivi ndio namba moja.
Nani na wivu, wewe au yeye?
Mimi na hivi naye na hivi hivi.
Upe umezidi?
Mimi kwangu ndio nimezidi na wewe. Hapo vizuri.
Okay. Kwa lazima mwekee wivu, si ndio?
Hiyo lazima. Yaani nikaona namba ngeni pia ni ya nani.
Mm.
Nikimuona ni kisha kuja tu.
Mm.
Namba, maana password tunazijua kila kitu.
Mm. Mm.
Na wewe hebu nipe password yako.
Mm.
Labda kwenye nishafanya mambo yetu mchezo na nimeshachoka, yaani mimi nachukua simu naingia ingia pa password nini ama WhatsApp kule, naingia huko naangalia angalia, nikiona namba ya mtu simuelewi, namuuliza.
Mm. Mm. Okay. Mm. Je, mfano ukikuta sasa mpenzi wako anaongea na mwanaume mwingine, utajisikiaje?
Nikimkuta
Yaani umkuta mpenzi wako anaongea na mwanaume mwingine ambaye umesimama naye anaongea naye. Wewe kama wewe utajisikiaje? Au kwa wakati huo utajisikiaje na utafanya uamuzi gani?
Nikimkuta kama anaongea kitu, ila yale maongezi yenyewe itakayokuongelewa pale ndio itaingilia kati.
Mm. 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 Okay.
Ongea hapo vipi tena?
Au lazima muulize huyu ni nani unaongea naye?
Yaani sio yaani kuongea sawa, ile saa ya maongezi ya
Eh,
itakuwa aina gani ndio itakayopata.
okay. Na je, marafiki wana nafasi gani katika mahusiano yako? Lakini tunaona watu wengi sana wanakuwa wanapenda kuwashirikisha marafiki kwenye mahusiano yao. Kwako wewe je?
Mi bwana mimi siwezaje kitu kama hicho kitokee.
Mm.
Yaani mimi hata siwahusishi vitu hata maana mimi hata kama kwanza mimi sasa mimi na mpenzi wangu yaani tukonaje hata mwenyewe nishamwambia.
Mm. Okay.
Yaani mimi na wewe ukiniona labda nimekosea, labda nimekosea,
Mm.
andaa siku yaani hivi Jumatatu
Mm. Mm.
au Jumapili tutakapokutana, kwamba kuna kitu nataka nikwambie, yaani kuna kikao cha watu wawili, mimi na wewe, yaani hicho kikao, yaani tunakutana kama kikao, tunakaa pale tunajadili kasoro zako, kasoro zangu, tunajiweka sawa, maisha yanaendelea.
Mm. Mm.
Simple yani.
Marafiki, tunaona marafiki ni watu wakubwa ambao, umeona, Ambao wanaweza, umeona, ambao wanaweza haribu mahusiano ya watu. Wewe kama hii unaielezeaje?
Marafiki?
Yaani marafiki, tunaona marafiki wengi, umeona? Tunarudi hapo kwenye mada yetu ya marafiki, umeona? Marafiki wengi tunaona nini? Yaani kimfano wewe na mpenzi wako, umeona, mmegombana, umeona? Nakuta bibi anaenda kumshirikisha nani rafiki yake, umeona? Bwana leo hivi na hivi, mimi na mtu wangu tumegombana hivi na hivi. So unakuta marafiki wengine ni wengine wanatoa ushauri mzuri, umeona? Na wengine unakuta wanatoa ule ushauri ule negative, umeona?
Mbaya.
Kwa hiyo hilo unalizungumziaje?
Hiyo kitu kimoja ambacho sisi tunakosea bwana. Unajua kila kitu huwa unatakiwa umhusishe rafiki. Unajua watu wengi, si binadamu wengi wanafiki.
Okay.
Yaani binadamu wengi hawapendi watu, hawapendi kitu kionekane kizuri muda wote. Na marafiki wengi ndio chanzo cha watu kugombana. Sisi natoa ukikaa mkielewana fresh. Ukitoka nje huko basi tena.
Okay, sasa tunafika kwenye maswali yetu ya yes or no. Umesikia? Jibu ni yes or no. Unampenda kwa asilimia ngapi mpenzi wako? Unampenda kwa 100% mpenzi wako?
Yes.
Ulishawahi kumchiti mpenzi wako?
Hapana. No.
Ulishawahi kumtoa outing mpenzi wako?
Yes.
Kweli?
Kweli.
Unakaguaga simu ya mpenzi wako?
Yes.
Ulishawahi kufumaniwa na mpenzi wako?
No.
No, unajibu yes or no?
No.
No, okay. Una malengo ya kufunga ndoa na mpenzi wako?
It depends, yes.
Yes or no?
Yes.
Ulishawahi kumwongopea mpenzi wako?
No.
Ulishawahi kumposti mpenzi wako kwenye mitandao ya kijamii?
No.
Ulishawahi kulia kwenye mahusiano yako?
No.
Ulishawahi kuumizwa kwenye mahusiano?
Yes.
Okay, vizuri. Kwa tunamalizia. Kitu gani alishawahi kukufanyia mpenzi wako na hautakuja kusahau kabisa? Yani? Kitu gani
Akinifanyia
ambacho unajua kabisa hichi kanifanyia mpenzi wangu sitakuja kusahau kabisa katika maisha yangu? Kitu gani hicho tunapenda kufahamu?
kwenye mimi tuna kushiriki nami masuala ya kujamia. Yaani sikutegemea kwa sababu kutokana na uzuri wake.
Au si inaonekana unampenda sana si? Okay, kwa hebu tuambie. Wewe kama kijana una ushauri gani kwa vijana wengine ambao wako kwenye mahusiano? Maanake unakuta sasa hivi vijana wengi ni wako kwenye mahusiano, unakuta ni hawako na wapenzi, hawako na mpenzi mmoja, afu hiyo inakuwa ni too risky. Umeona, wanakuwa na wapenzi wengi wengi, unaelewa, watoto wa kike, watoto wa kiume, wengi wanakuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo wewe kama kijana una ushauri gani kwa vijana wenzako, una ushauri nini?
Mimi nachoshauri bwana, kwanza kabisa sio tamaa. Tamaa bwana mbaya. Kama umeamua kumpenda mpenzi wako, mpende, lakini kwamba yule hana kitu, ukatoka kwenda kwa mtu mwingine ambaye anazo unachotaka, kwa mtoto wako una hapo ndo kitu. Kwanza mapenzi, yaani mtu anatakiwa umpende kweli, umpende ambapo yaani umpende jinsi alivyo. Ile
Usimpendee pesa au kitu fulani.
usimpendee pesa, usimpendee gari. Mwisho wa siku utamtaka yule mwenye gari, lakini mwisho wa siku yule mwenye gari yeye ana magonjwa yake. Kwa kwanza tamaa.
Okay, kwa hiyo unawashauri vijana wapunguze tamaa, si ndio?
Tamaa basi
Ya kweli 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 sana. Hiyo ni point nzuri ya kweli. Vijana wapunguze tamaa, maanake sasa hivi dunia imeharibika, kuna maradhi mengi kwa
kabisa, yaani kabisa.
ya vitu hivyo kidogo, yani tamaa, yani all in all ni tamaa. So tuambie kitu gani ungependa kumwambia mpenzi wako sasa hivi kama anakusikiliza?
Mimi namwambia tu aendelee kunipenda na aendelee mimi.
Aendelee kuwa na maneno ya ukweli ya kuona anayoniambia.
Mm.
Awe mvumilivu.
Mm. Basi sawa, tunashukuru sana kwa time yako na kuweza kupiga story na kuweza kushare mengi kuhusiana na mahusiano yako. Shukrani sana blaza.
So kama ulivyoweza kumsikia mgeni wetu wa leo, tumeweza kuongea naye mambo mbalimbali, lakini pia mgeni wetu wa leo akupenda tutumie jina lake, kutaja jina lake, ndio maana unaona jina lake hatukuweza kulitaja. Na pia tumeweza kupiga naye story mbalimbali za mahusiano. Ameweza kutuambia jinsi alivyokutana na mpenzi wake, changamoto alizokutana nazo, zawadi alizoweza kununuliwa na mpenzi wake na alizoweza kumnunulia mpenzi wake. Tumeweza kusikia mengi na kujifunza mengi, na pia ameweza kutusihi sisi vijana kuhusiana na tamaa. Tuache tamaa katika mahusiano. Tamaa, wengi wanakuwa wanampenda mtu kwa sababu ya pesa, anakuwa anampendea mtu kwa sababu ya kitu fulani. Hicho sio kitu kizuri sana. Tamaa sio nzuri. Na pia tunapenda kuwaambia kipindi hichi cha My Crush kitakuwa kinaruka YouTube kila siku ya Jumamosi. So unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube My Crush ili usipitwe na kipindi hichi. Na pia usiache kutufollow Facebook, Instagram na Twitter. Kote huko tunatumia MyCrushTz. Okay. Napenda kuambia tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Tunawashukuru sana mlioweza kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa na mimi leo Kipenka HQ. Kwa elimu.